Hali ya Papa Francis inaendelea kuwa mbaya baada ya kuumwa tatizo la muda mrefu la pumu. Mapema siku ya Jumamosi, Vatican inasema Papa hayuko sawa na alikuwa ameongezewa damu, ilisema taarifa hiyo. Vatican ilisema kuwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88 alikuwa macho na kwenye kiti chake cha magurudumu, lakini alihitaji oxygen kwa kiasi kikubwa baada yuko kwenye uangalizi wa hali ya juu. Papa huyo licha ya hali yake kuendelea kuwa mbaya, lakini anatibiwa na ugonjwa wa homa ya mapafu katika hospitali ya Gemelli mjini Roma. Hatua ya kumwelezea au kumwekea damu linaonekana kuwa muhimu kutokana na kiwango kidogo cha seli za damu platelet inayohusishwa na upungufu wa damu. Vatican ilisema hali ya Baba Mtakatifu bado ni mbaya. Papa Francis ameomba kuwe na uwazi kuhusu afya yake, hivyo Vatican imeanza kutoa taarifa kila siku. Papa Francis, mkuu wa kanisa Katoliki mwenye umri wa miaka 88, amekuwa mwanga wa matumaini ya mageuzi tangu kuchaguliwa mwaka 2013. Hali ya Papa Francis, Baba Mtakatifu, ya kuwa mbaya zaidi. Tunaosubiria taarifa. Anakuwaje mtakatifu anasapoti mapenzi ya jinsia moja? Shoga, hayo malipo yake akufe tu, alizani ataisha milele. Rest in peace. Comment unaitafuta iandike wewe. May the Almighty God protect him. Mtakatifu mnamjua, acheni kuwa watu heshima ambazo hawastahili. Shame on you. Kutokana na ukubwa alionao duniani, usikute wameweka kwenye friji kama wiki nzima sasa. Toa neno mtakatifu kwanza. Mmeenda mkaona au wote mnaegana kuposti? Afe tu shoga. Kila mtu acheze mechi zake. Hata sisi mizimu yetu ilipata hali mbaya baada ya kukamatwa na kuona walitufanya kuwa masikini na kuwaabudu. Hali ya Papa Francis ni mbaya. Maoni yako ni yapi?